Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo tena ambayo ametujalia kwa muda huu mchache tulionao, tunaenda kufanya maombi, lakini kabla ya maombi tumie muda huu mchache kwa neno fupi la maandalizi juu ya kile ambacho tunaenda kufanya. Na somo letu lina kichwa cha habari kinachosema uhusiano kati ya imani, maombi na sadaka. Uhusiano kati ya imani, maombi na sadaka. Uhusiano uliopo kati ya imani, maombi na sadaka. Ndio somo ambalo nataka tulitazame siku hii ya leo na lituongoze katika maombi ambayo tutaenda kufanya. Kwa hiyo jiandae kwa ajili ya maombi ya siku ya leo, lakini tutaangalia haya mahusiano yaliyoko kati ya maombi, imani na sadaka. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Kwa pointi ya kwanza nataka tuangalie maana ya imani. Nataka tuangalie maana ya imani. Pointi yetu ya kwanza ninataka tuangalie maana ya imani. Maana ya imani. Imani ni kuwa na uhakika ya mambo unayotarajia, bayana ya mambo yasiyoonekana. Unakuwa na uhakika wa mambo unayoyatarajia, bayana ya mambo usiyoyaona. Sawa sana Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Waebrania 11 mstari wa kwanza.
Basi imani ni kuwa na hakika
Imani ni kuwa na hakika
ya mambo yatarajiwayo,
ya mambo yatarajiwayo,
ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
ni bayana ya mambo tusiyoyaona. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa imani ni mambo matatu ndani ya moja. Imani ni mambo matatu ndani ya moja. Ni kuwa na uhakika wa mambo unayotarajia, bayana ya mambo usiyoyaona. Kwa lugha nyingine, ili useme nina imani, lazima uwe na jambo unalotarajia. Kama huna unachotarajia, manake imani yako haina pa kushika. Haleluya.
Amen.
Kama huna matarajio yoyote, manake imani yako imekufa kwa sababu haina pa kushika. Kinachoshikilia imani ndani ya moyo wa mtu na kwenye maisha ya mtu ni tarajio alilonalo ndani ya maisha yake na ndani ya moyo wake. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Haleluya.
Amina.
Lile tarajio ndilo linalokufanya tunaendelea kuishi. Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Maanake ataishi kwa kutarajia yale ambayo anategemea yatokee kwenye maisha yake. Maanake kila anayeishi anatakiwa kuishi kwa imani, na kila anayeishi ana imani inayomfanya aishi. Haijalishi ni kwa Mungu au ni kwa Mungu mwingine, lakini ana imani inayomfanya aishi, na imani hiyo ndio inayomfanya atake kufika kesho. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Kwa hiyo kama kwenye maisha yako huna tarajio lolote, hutarajii kutokea chochote, hutarajii kuona chochote, hutarajii mabadiliko yoyote, hakuna unachotarajia kwenye maisha yako, maana yake huna imani inayokufanya uishi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Lakini kila anayeishi kuna kitu anatarajia, ndio maana yupo. Kama huna unachotarajia, huna sababu ya kuwepo. Haleluya.
Amina.
Yaani huna chochote unachotarajia kitokee kwenye maisha yako. Ni sawa na mtoto ambaye yuko shule alafu hatarajii kufaulu, hatarajii atoke darasa la kwanza kwenda la pili, hatarajii atoke la pili kwenda la tatu. Uwepo wako shuleni pale hauna kazi. Kwa unapoona unaishi, lazima kuna unachotarajia. Alafu anasema bayana ya mambo yasiyoonekana. Kila unachotarajia kwanza unakuwa na uhakika nacho ya kwamba kitatokea.
Amina.
Kila unachotarajia unakuwa na uhakika kinafanyaje? Kitatokea. Lini, kwa namna gani, inategemea Mungu unayemtarajia atafanya lini na kwa namna gani. Lakini wewe unayetarajia lazima uwe na uhakika kwamba hicho unachotarajia lazima kitatokea.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Maanake lazima uwe na tarajio katika maisha yako bila kujali mazingira ulionayo. Kama unaumwa, maanake unatarajia kupona, sio?
Amina.
Kwani kuna anayeumwa hapa anayetarajia kufa? Nauliza, kuna anayeumwa hapa amekuja kuomba Mungu amponye alafu anatarajia afe au anatarajia adhiriwe?
Hapana.
Sasa haijalishi mazingira yaliyopo, lakini lazima ndani yako uwe na unachotarajia.
Amina.
Lazima uwe na tarajio ambalo ni tofauti na hali halisi. Tarajio manake ni tofauti na hali halisi ulionayo. Sasa hivi huna pesa, lakini unatarajia utapata pesa.
Amina.
Sasa hivi huna mke, unatarajia utapata mke. Sasa hivi huna mtoto, unatarajia utapata mtoto.
Amina.
Sasa hivi afya yako sio nzuri, unatarajia itakuwa nzuri.
Amina.
Sasa hivi watoto wako hawajafanikiwa, unatarajia watafanikiwa. Sasa hivi mume wako ni mkorofi, unatarajia atakuwa mwema zaidi. Maanake lazima kuna kitu unachotarajia.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kama una hicho, maisha ni mzigo, sababu huoni mbele. Kama unanielewa eh? Yaani kama una jema unalotarajia mbele, maanake mbele yako ni giza, huoni, na hamu ya kuishi inaisha. Lakini kinachotufanya tuendelee kuishi na tutamani tuishi ni kwa sababu tunaitarajia kesho yetu kuwa njema kuliko leo yetu.
Amen.
Tunaitarajia kesho yetu, kesho kutwa yetu iwe njema kuliko hali tulionayo leo, na hiyo inatupa nguvu ya kuendelea kuishi na kusonga mbele bila kujali mazingira tuliyo nayo, bila kujali hali halisi tulizo nazo, kwa sababu tuna matarajio mazuri ya mbele kuliko hali halisi tulionayo leo, na kwa sababu hiyo tunatiwa nguvu na lile tarajio.
Amina.
Alafu anasema unakuwa na uhakika kwamba hivyo ndivyo itakavyotokea. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bayana ya mambo yasiyoonekana.
Bayana manake wazi, yanaonekana kwako kabla hajaonekana kwa wengine. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kila mwenye imani kuna picha anayo moyoni mwake juu ya kile anachotarajia.
Amina.
Kuna picha anayo ndani yake juu ya kile anachotarajia, kwa sababu uhakika ukishakuwepo, ule uhakika unatengeneza picha. Ile picha inaita wazi au bayana. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ndio maana ukisoma kwenye Warumi sura ya 4, Biblia inasema hivi, Mungu alimwahidi Ibrahimu kumpa mtoto, sio? Anasema akiangalia hali ya mwili wake na hali ya tumbo la kufa kwa Sara, akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani. Akiona nini? Ahadi ya Mungu. Maana yake nini? Kilichomfanya Ibrahimu asisite juu ya kile ambacho Mungu alimwahidi ni kwa sababu alikiona kabla hakijaja. Tumsifu Yesu Kristo. Imani lazima ianze kuona moyoni kabla haijaona mwilini. Lazima ianze kuona huku ndani na iwe na maandalizi ya kupokea hicho unachoona kabla haijaanza kuona katika mwili. Maanake unaanza kuona kile unachotarajia kabla wengine hawajakiona. Wanapokuja kukiona wanafikiri na wewe ndio umekiona siku hiyo, lakini ulishakiona kabla, na ndio maana ulikuwa unakitarajia kwa sababu kipo. Na ukishaanza kukiona ndani yako, hata kama yatatokea mazingira ya kukatisha tamaa, hutoweza kukata tamaa, kwa sababu kuna kitu unakiona moyoni ambacho wengine hawakioni, lakini kwa sababu umekiamini na umekuwa na uhakika nacho, moyoni mwako ile picha ipo, kwa namna ambavyo popote utakapopita, hata kama ni kwenye mazingira magumu, ile picha itakusaidia kustahimili, kwa sababu kila ukitazama moyoni unakiona.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa kama Ibrahim aliiona ahadi ya Mungu, maanake alimuona Isaka, kwa sababu ahadi ya Mungu kwake ilikuwa ni Isaka, sio?
Amina.
Kwa alimuona Isaka kabla Isaka hajatungwa mimba. Sasa ni ngumu sana kumwambia mtu kwamba hiki kitu hakipo wakati anakiona. Ila kama hakioni unaweza ukamshawishi. Lakini kama anakiona huwezi ukamwambia hakipo wakati anakiona. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa lazima uwe na uhakika wa kile unachokitarajia kutoka kwa Mungu, na uwe na uhakika kwamba endapo Mungu amekuahidi kitatokea sawa sawa na alivyosema.
Amina.
Haijalishi ni lini, ni kwenye mazingira gani, ni kwa namna gani, lakini kama Mungu amesema, maanake lazima kwanza umwamini Mungu unayemtarajia, Mungu unayemtegemea, Mungu unayemwamini. Lazima umwamini kwa namna ambavyo unakuwa na uhakika kile ambacho ameahidi, kile ambacho umemwomba, kile ambacho umetarajia kutoka kwake atakifanya kwa namna gani na kwa sababu gani na kwa hali gani, katika mazingira gani, unaweza usijue, lakini lazima ujue kwamba atafanya.
Amina.
Waebrania 11:6, sura ya 11 mstari wa 6.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
Pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
Kwa maana mtu amwendeaye Mungu
Kila amwendeaye Mungu
lazima aamini kwamba yeye yuko
lazima kwanza aamini kwamba Mungu yupo.
na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Aamini kwamba Mungu yupo, na si tu kwamba yupo, anawapa thawabu wale wanaomtafuta. Kwanza lazima uamini kwamba yupo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Unapoomba lazima uamini Mungu unayemwomba yupo.
Amen.
Kama unanielewa eh? Yaani unapoomba lazima uamini Mungu unayemwomba yupo. Anasema amwendeaye Mungu lazima aamini kwanza yeye yupo. Jambo la kwanza, amini uwepo wa Mungu katika maisha yako.
Amina.
Hilo ni jambo la msingi sana.
Bila kujali mahali unapopita, kwa sababu wakati mwingine mazingira ya nje, wakati mwingine mazingira yanayotukuta yanajaribu kutuhubiria kwamba katika mazingira haya Mungu hawezi kuwa na wewe. Yanajaribu kutuambia katika hali hii Mungu hawezi kuwa na wewe. Katika tabu unayopitia Mungu sio Mungu wa tabu, sio Mungu wa shida, sio Mungu wa masikitiko, sio wa masononeko, sio Mungu wa mazingira magumu. Kwa hiyo ukishaona unapita mahali pagumu, ujue aidha Mungu amekuacha au hayupo na wewe. Na kuna watu wanaofundisha hivyo vitu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Haleluya.
Amina.
Lakini niko hapa kukuambia kwamba Mungu yuko katika kila mazingira.
Amina.
Ndio maana Daudi anasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Maanake Daudi alimwona Mungu katikati ya bonde la uvuli wa mauti.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo lazima kwanza uamini kwenye maisha yako Mungu yupo, bila kujali mazingira ulionayo.
Amina.
Anasema kwenye tabu yote hii, kamuulize Meshaki, Shadraka na Abednego, walimkuta Yesu wapi? Kwenye tanuru la moto. Na wakatoka wakamwacha kwenye tanuru la moto. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Wamekaa huku nje, wameomba, Mungu tuokoe, tuopishe na mkono wa mfalme. Mungu amenyamaza. Wamefungwa. Mfalme anawaambia kirini sanamu yangu kwamba ni Mungu, nitawaacha. Anasema kuliko tumwasi Mungu ni bora ututupe. Kama Mungu ataruhusu tuangamie, bora tuangamie. Wamemtarajia Mungu huku nje, hawakumuona. Haleluya.
Amen.
Unafikiri waliamua tu, waliamua kirahisi? Maana walisema hivi, sentence ilisema hivi: wewe hatutaabudu sanamu yako wala kuitii sheria yako. Mungu tunayemtumikia atatuokoa na mkono wako. Hata kama hatatuokoa, ni bora tufe kuliko tuabudu sanamu. Kwa hiyo walikuwa na matarajio mawili, kuokolewa au kufa.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo wakati mfalme anawahukumu, wanategemea Mungu aingilie kati, hawamuoni. Wakati wanafungwa, wanategemea Mungu aingilie kati, hawamuoni. Wanachukuliwa, wanategemea Mungu aingilie kati, hawamuoni. Wanafikishwa kwenye mdomo wa tanuru, wanategemea Mungu aingilie kati, hawamuoni. Wanatupwa kwenye moto, wanamkuta mle ndani.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Biblia inasema mfalme akasema, tulitupa watu watatu, naona mtu wa nne, na huyo wa nne ni mwana wa miungu. Maana yake nini? Alimwona Yesu katikati ya moto, alafu akawaita njoni huku nje. Walipotoka wakatoka watatu na sio wanne. Kwa nini? Walimkuta Yesu kwenye moto, wakamwacha kwenye moto.
Amina.
Kwa kuna saa Mungu anataka akae na wewe kwenye moto.
Amen.
Kwa mtu asije akajaribu kukuambia kwamba shida unayopitia Mungu hayupo. Si kweli. Si kweli. Katikati ya mazingira ulionayo Mungu yupo.
Amina.
Kuna mahali atataka akutoe kwenye moto, kuna mahali atataka akutoe kwenye maji mengi, lakini kuna mahali atataka aingie na wewe kwenye moto. Anasema hujapopita katika moto nitakuwa pamoja na wewe, uendapo katika mito haitakugharikisha, kwa maana mimi niko pamoja na wewe. Hasemi nitakutoa kwenye moto, anasema niko na wewe kwenye moto. Hasemi nitakutoa kwenye mito ya maji mengi, anasema niko na wewe kwenye mito ya maji mengi. Kwa nini?
Amina.
Kwa sababu anataka umexperience, anataka umng'amue kwenye kila mazingira.
Amina.
Haleluya, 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 haleluya.
Amina. Amina. Amina.
Anataka umng'amue kwenye kila mazingira. Na upendo wa kweli ni upendo unaodumu katika kila mazingira. Fikiri umeoa mke mnapendana, lakini huko ndani anakuita mpenzi. Saa mkiwa na hela, chakula kiko mezani, afya njema, ada ya watoto ipo. Siku ukirudi ukasema jamani, leo hali mbaya, anasema umerudi kufanya nini?
Yaani upendo wake ni saa mnaimba haleluya. Hapo ndio anaonyesha nini? Ya kwamba anakupenda. Lakini saa mnaimba Mungu wangu mbona umeniacha, hataki kusikia habari zako. Na ndio maana tukasema kwa dhiki na kwa raha, kwa magonjwa na kwa afya, nitakupenda na kuwa mwaminifu kwako. Maanake nini? Huo ndio upendo wa kweli.
Amina.
Katikati ya dhiki upendo unaonekana, katikati ya adha upendo unaonekana, katikati ya moto upendo unaonekana, katikati ya mateso upendo unaonekana.
Amen. Mm.
Na ndio upendo unaoacha alama. Ndio maana ukikuta watu wamependana sana, nakwambia hujajua nilikotoka na huyu mtu, hujajua mahali nilikopita na huyu mtu. Tumetoka mbali, tumepita mahali pagumu. Ndio maana hatuwezi kuachana, kwa sababu tunajua mahali tulipopita. Upendo kama huo unaimarika. Sasa kama upendo tu wa watu unaimarishwa kwa dhiki na shida na mateso, upendo kwa Mungu unategemeaje uwe mwepesi?
Mm.
Na yeye anataka hivyo hivyo, kwenye raha mpite wote, kwenye dhiki mpite wote, mkilia mnalia wote, mkicheka mnacheka wote, mkiimba mnaimba wote, mkiomboleza mnaomboleza wote.
Mm. Mm. Mm.
Una experience Mungu kwenye kila aina ya mazingira ya maisha yako. Kwa namna mahali unafika mahali unasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya.
Amina.
Mungu yuko na mimi hapa hapa kwenye bonde la uvuli wa mauti. Yuko na mimi hapa hapa kwenye moto unaopitia. Yuko na mimi hapa hapa kwenye mazingira ninayopitia. Maana yake nini? Maana yake katika mazingira yote Mungu yuko hapo. Kwa hiyo cha kwanza, amini kwamba kwenye maisha yako ya kila siku Mungu yupo.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Lakini pia amini. Unajua kuna mistari mingine ukisoma kwenye Biblia, ukisoma ile Mathayo 24, kuna mahali anazungumza maneno magumu sana. Anasema siku za mwisho atabagua kati ya kondoo na nini?
Mbuzi.
Alafu atasema atawaambia walioko mkono wake wa kuume, karibuni kwangu mliobarikiwa, mkarithi nini? Uzima wa milele.
Sema. Milele.
Kwa maana nilikuwa na njaa mkaja kuniona, mkanipa chakula. Nilikuwa uchi mkanivika. Nilikuwa kifungoni mkaja kuniona. Sasa anazungumza alafu anasema wale wenye haki watamuuliza, Mathayo 25, watamuuliza, Bwana, ni lini tulikuona uko uchi tukakupa nguo? Lini tulikuona kifungoni tukaja kukuona? Lini tulikuona una njaa tukakupa chakula? Lini tulikuona unaumwa tukaja kukutazama? Alafu anasema atawaambia, vile mlivyowatendea mmoja wa wadogo hao mlinitendea mimi. Unajua maana yake nini? Anawaambia hivi, mlipoenda hospitali kumuona, mlienda kuniona mimi kwa sababu nilikuwa naye pale hospitali.
Mm.
Ndio maana yake, sio mnanielewa eh?
Mm.
Kwa kadri mlivyowatendea mmoja wapo wa wadogo wao, mlinitendea mimi. Kwa nini? Nilikuwepo.
Mm.
Wakati mnawatendea nilikuwa nao. Wakati mnawatendea nilikuwepo pale. Wakati mmeenda kumwona gerezani nilikuwepo naye pale gerezani. Kwa hiyo mlikuja kuniona na mimi.
Mm.
Wakati mmeenda kumtembelea hospitali nilikuwa naye pale kitandani. Kwa hiyo mlinitembelea na mimi.
Mm.
Wakati ana njaa analalamika, umempa chakula, nilikuwepo kwenye yale mazingira, kwa hiyo ulinipa na mimi.
Mm.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Sasa shida si kwa hawa watu, shida ni kwa hawa waliopita hayo mazingira. Wakati huo unaona niko jela, Mungu ameniacha. Mungu anasema ulipokuja kumuona nilikuwa naye pale. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sasa inawezekana waliokuja kukuona hospitali au jela wako upande wa kulia ndo wanaambiwa hayo maneno, alafu uko upande wa kushoto kwa sababu uligombana na Mungu ukiwa jela. Alafu Mungu anasema hawa wanaenda mbinguni kwa sababu walikuja kuniona nilipokuwa na wewe jela. Kwa hiyo wao waliniona, wewe hukuniona. Umegombana na Mungu kwa sababu unaumwa, alafu Mungu anasema walipokuja kukuona walimuona na yeye.
Manake nini? Alikuwepo kwenye yale mazingira. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Kwa kwenye kila mazingira unayopitia, amini kwamba Mungu yuko hapo, yuko kwenye hayo mazingira na yuko na wewe katika hayo mazingira.
Amina.
Jambo la pili, imani na maombi. Imani na maombi. Marko 11:22 mpaka 24. Marko 11:22 mpaka 24 anasema hivi.
Yesu akajibu akamwambia,
Ehe.
mwaminini Mungu.
Mwaminini Mungu. Ehe.
Amini nawaambia,
Amini nawaambia.
yeyote atakayeuambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake.
Ehe. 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 Yatakuwa yake. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Anasema hivi, mwaminini Mungu. Amini amini nawaambia. Ukishasikia neno amini amini kwenye Biblia, maanake lina msisitizo. Ni neno ambalo halibatiliki. Amini amini nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukapandwe baharini, wala asione shaka. Hebu sema asione shaka.
Asione shaka.
Maanake ana uhakika anachosema kitatokea. Kumbuka, imani ni kuwa na uhakika wa mambo unayoyatarajia. Kwa hiyo maanake unapoambia mlima huu ng'oka ukapandwe baharini, una uhakika na unatarajia kwamba utaenda.
Amina.
Wala asione shaka moyoni mwake, hayo yatatokea. Na yoyote muombayo aminini ya kwamba mmeyapokea, nayo yatakuwa yenu. Sasa hizi sentensi mbili tofauti, ni sentensi mbili tofauti ambazo usipozielewa imani yako inaweza ikafia hapo katikati. Amesema hivi, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mmeyapokea. Saa ngapi? Saa mnasali, nayo yatakuwa yenu lini? Baadaye. Kwa ni sentensi mbili zinazoonyesha wakati uliopo na wakati ujao katika jambo moja. Aminini kwamba mmeyapokea sasa hivi, nayo yatakuwa yenu baadaye. Maana yake ukiomba, amini kwamba Mungu unayemwomba anawapa thawabu wamtafutao. Kwa hiyo amini kwamba umepokea. Unapokeaje? Kwa imani kwanza, kabla hayajawa yako. Aminini kwamba mmepokea. Saa ngapi? Saa mnasali. Aminini kwamba mmepokea. Saa ngapi? Saa mnaomba. Nayo yatakuwa yenu saa ngapi? Baada ya kuomba na kusali.
Amina.
Lakini tunapokea baada, tunapokea katika kusali, katika imani na katika roho, yanakuwa yetu baada ya hapo. Sasa baada ya hapo inategemea Mungu atatumia kipindi gani, sababu unaweza ukaomba Mungu ukapokea moyoni leo, yakawa yako baada ya mwaka mmoja, yakawa yako baada ya miezi 6, yakawa yako baada ya miezi 3. Si wote wenye uwezo wa kutunza ile imani. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa nini? Kwa sababu anatamani akiomba kwa imani asubuhi, mchana apokee. Lakini Biblia imeweka utaratibu, unapokea moyoni kwanza kabla hujapokea mwilini.
Amina.
Ukiomba mtoto unapokea mtoto moyoni kwanza, unaanza kumwona huko ndani kwanza, unaanza kumfanyia na matayarisho kabisa ya kuzaliwa, kwa sababu unamuona. Watu wanakuambia usubiri ubebe mimba kwanza ndio ukanunue vifaa. Waambia sasa kwa nini nisubiri nibebe mimba kati najua ipo? Sasa nikijitazama namuona mtoto ndani yangu.
Kwa hiyo kwa nini nisubiri mpaka nije nijiandae mwishoni, wakati nina uwezo wa kufanya maandalizi taratibu na hatua kwa hatua? Kwa sababu ninaona kilichoko ndani yangu. Maanake ile picha ndio inayokusaidia. Anasema aminini kwamba mmepokea. Maanake unacho ambacho huna katika hali ya kawaida. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Nayo yatakuwa yenu. Sinategemea safari ya kupokea kwa imani mpaka kuwa yako katika mwili itachukua muda gani, lakini nachojaribu kukwambia ni kwamba kuna kupokea rohoni na kupokea katika mwili, na kwa imani tunaanza kupokea moyoni.
Amina. Amina.
Kwa hiyo ukishaona kitu cha namna hiyo na ukishaona umesali na Mungu anakuambia hili jambo nimetenda, alafu unalisubiri litokee ulioni, endelea kuomba, endelea kumshukuru Mungu, kushikilia imani yako mpaka ulione.
Amina.
Sasa wengine wanaomba na moyoni wanapata amani ya kwamba Mungu amejibu, moyoni wanapewa mstari ya kwamba Mungu amejibu, wanaoteshwa na ndoto kwamba Mungu amejibu, lakini wakisubiri kidogo wasipoliona wanakata tamaa. Kwa Mungu akija anajibu, anakuta ulishaondoka. Haleluya. Ulishaondoka, haupo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Lakini ukishaomba kwa staili hiyo na ukawa na uhakika Mungu amekusikia na Mungu amekujibu, hata kama hujaliona, chukua hatua ya imani katika kile ulichoomba. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Luka 17:12 hadi 14. Luka 17:12 hadi 14.
Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma.
Ndio
Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, "Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu."
wakisema uturehemu.
Alipowaona aliwaambia, "Enendeni mkajionyeshe kwa makuhani."
Enendeni mkajionyeshe kwa makuhani.
Ikawa walipokuwa wakienda
Walipokuwa wakienda wakatakasika.
walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu.
Ishia tu hapo, panatosha. Anasema hivi, alikuwa anapita. Mimi nataka tutafakari hili jambo kwa kina kidogo. Yesu hakuwa kwenye mkutano, tuko pamoja?
Ndiyo.
Hakuwa kwenye mkutano kama hapa, alikuwa anapita. Na wakati anapita, wakapita kijijini, wakakutana na wakoma. Sheria ya wakoma hawaruhusiwi kuchangamana na watu, walikuwa wanawekwa kwenye nyumba zao peke yao. Kwa hiyo walikuwa hawawezi wakasogelea pale ambapo Yesu yupo. Walisimama kwa mbali wakaomba, "Ee Yesu mwana wa Daudi uturehemu." Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Alafu Yesu akawaambia hivi, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Sheria ya ukoma ilikuwa inasema hivi, mtu akiwa na ukoma akipona, kuhani peke yake ndiye mwenye kumkagua, alafu anatangaza kwamba amepona, anaruhusiwa kurudi kwenye familia yake, anaruhusiwa kuingia hekaluni, anaruhusiwa kuchangamana na jamii tena. Makuhani ndio walikuwa wanatangaza, anaenda anatoa sadaka ya kutakasika kwake hekaluni, kuhani anamtangaza kwenye hekalu kwamba huyu mtu ukoma wake umeisha, yuko safi, anaruhusiwa kuja ibada, anaruhusiwa kurudi nyumbani kwake, anaruhusiwa kushirikiana na watu, kwa hiyo yuko sawa. Kwa hiyo kuhani akishatamka, huyu mtu anachangamana na watu. Kwa hiyo kwenda kujionyesha kwa kuhani ni ishara kwamba anaenda kudhibitisha kwamba amepona.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Lakini Biblia inasema wakamwacha Yesu wakaondoka. Alipoambia kajionyesheni kwa makuhani, wakaondoka. Yesu akaondoka na wao wakaondoka. Lakini cha ajabu, waliondoka wakiwa na ukoma. So Biblia inasema wakiwa njiani walitakasika. Umewahi kufikiri waliwaza vipi? Yesu kasema mkajionyeshe kwa makuhani, wakijitazama bado ni wakoma.
Halafu hawajui wakifika kwa makuhani wakijikuta hawajapona wanampata wapi Yesu? Sasa kama ingekuwa ni mkutano ungesema kesho nitaenda kuona nani, mwambie Bwana halikufanyika. Ndio mmekutana hapo na ndio mmeachana na safari zake na hujui utampata wapi. Halafu anawaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani kwamba mmepona. Alafu wanaondoka wakiwa na ukoma, wanaenda kwa makuhani. Wakiwa njiani wakatakasika. Nilisoma hii habari ikanifikirisha sana. Wangefika kwa makuhani wakajikuta hawajapona, ingekuwaje? Wangempata wapi Yesu? Lakini kitu gani kiliwafanya wakachukua hatua ya kwenda kujionyesha kwamba wamepona wakati hawajapona? Ni kwa sababu ndani yao waliuona uponyaji kabla hujaja kwenye mwili wao.
Amina.
Lile neno lilipoingia ndani ya mioyo yao lilibadilisha mtazamo wao, likabadilisha fikra zao, likabadilisha namna walivyokuwa wanajiona, likabadilisha namna walivyokuwa wanajitazama. Wakajiona wamepona japokuwa wana ukoma bado, wakajiona ni wazima japokuwa wana ukoma bado. Kumbuka anasema hivi, yaaminini ya kwamba yametokea na yatakuwa yenu. Kwa hiyo walipopewa lile neno waliamini kwamba wamepona, ila itatimilika saa ngapi, itaonekana saa ngapi, Yesu ndiye anayejua. Lakini sisi tunachoamini ni kwamba amesema tumepona na tumepona, amesema ni wazima na ni wazima. Tutakuwa wazima saa ngapi? Hata sisi hatujui. Tutapona saa ngapi? Hatujui, lakini tunachojua ni kwamba amesema tumepona. Kwa hiyo walipojitazama wakajiona wamepona. Imani lazima ikubadilishie mtazamo. Sasa fikiri unakutana nao njiani, alafu unauliza mnaenda wapi? Anasema kwa makuhani. Kufanya nini? Tunaenda kujionyesha kwamba tumepona. Mbona mna ukoma? Anasema sisi tunaona, tunachojua sisi kwamba tumepona. Mna uhakika gani kwamba mmepona? Yesu amesema tumepona. Haleluya. Lakini mna ukoma basi. Yesu amesema tumepona. Sisi hatuangalii tena ukoma, tunaangalia neno ambalo Yesu amesema. Maadamu amesema tumepona, tukajionyeshe. Sisi tunachojua ni kwamba tumepona sawa sawa na neno lake, tumepona sawa sawa na alivyosema. Sasa yatakuwa yetu saa ngapi? Hiyo ni swala lingine, lakini tunachoamini kwamba tumepokea tulichoomba. Tuliomba uponyaji na akatuambia ametuponya. Tuliomba uponyaji na akatuambia tumepona. Na tunachojua ni kwamba maadamu amesema tumepona, tunachojua kwamba tumepona, lakini itathibitika saa ngapi hata sisi hatujui, ila tunachojua ni kwamba kwa neno lake tumepona. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amina. Amina.
Ndio maana ukishaomba maombi ya namna hiyo unatembea katika uhakika kwamba kile alichosema Mungu kimefanyika.
Amina. Amina.
Jambo la tatu, maombi na sadaka. Maombi na sadaka. No, imani na sadaka. Imani na sadaka. Naomba usome Kutoka 12 mstari wa kwanza. Andika tu Kutoka 12 mstari wa kwanza mpaka 11. Soma kwa haraka. Kutoka 12 mstari wa kwanza hadi wa 11.
Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu,
Akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu.
utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwanakondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwanakondoo kwa watu wa nyumba moja. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwanakondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwanakondoo mmoja kwa kadiri ya hesabu ya watu na kwa kadiri ya ulaji wa kila mtu. Ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwanakondoo.
Mwanakondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja.
Hana ila, Mume wa mwaka mmoja.
Mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi,
Mtamtoa katika kondoo au katika mbuzi,
nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule.
Mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi. Sikiliza haya maelekezo vizuri. Atakuwa wa mwaka mmoja, mtamtoa katikati ya kondoo au mbuzi na kumweka mpaka siku ya 14. Ehe.
Na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni.
Ndio. Watamchinja jioni.
Nao watatoa baadhi ya damu yake, na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla.
Watachukua damu yake
Watakula nyama yake usiku ule ule,
Watakula nyama yake. Nataka usikilize hayo masharti. Watakula nyama yake usiku ule ule, imeokwa motoni,
imeokwa motoni, pamoja na mkate usiotiwa chachu,
na mkate usiotiwa chachu,
tena pamoja na mboga zenye uchungu,
na mboga zenye uchungu,
si ile mbichi wala ya kutokoswa majini, bali imeokwa motoni, kichwa chake pamoja na miguu yake na nyama zake na za ndani.
msile mbichi,
Wala msisaze kitu chake chochote hata asubuhi, bali kitu kitakachosalia hata asubuhi mtakichoma kwa moto.
Ndio.
Tena mtamla hivi: mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni,
Mtamla hivi, mtakuwa mmevaa viatu miguuni.
na fimbo zenu mikononi mwenu.
Sasa fikiri ni chakula, ni mlo wa jioni, ni wanakula chakula usiku, ambao siku zote wakila kama hivyo wanaenda kulala, sio? Leo wanaambiwa kuleni mkiwa mmevaa viatu na mmejifunga mikanda viunoni na fimbo zenu mikononi.
Nanyi mtamla kwa haraka,
Alafu mule kwa haraka,
ni Pasaka ya Bwana.
ni Pasaka ya Bwana.
Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kuna mambo mengi, lakini nataka tuangalie mambo mawili au matatu. Jambo la kwanza, imani huja kwa kusikia. Tuko pamoja?
Amina.
Kwa hiyo unapotekeleza unachoambiwa na Mungu, ndipo imani yako inazaa matendo. Biblia inasema imani huja kwa kusikia, na ndio maana nimetaka ufuatilie hiki walichoambiwa. Anasema hivi, mtamtoa huyo kondoo wa mwaka mmoja, mume ambaye hana waa lolote, mtamweka siku ya 14, mtamchinja jioni, alafu anawaelekeza namna ya kula na mboga zenye uchungu na mikate, alafu anawaambia wamle wakiwa wamemchoma, wamembanika, sio wa kutokosa kwenye maji. Alafu anawaambia vitakavyosalia waviteketeze. Alafu anawaambia hivi, wamle wamevaa viatu, wana fimbo mkononi na wamefunga mikanda, wakiwa wamesimama, wamle kwa haraka, ni Pasaka kwa Bwana. Hata ninachotaka uone nini? Wakati anachukuliwa, alichukuliwa kondoo. Tuko pamoja?
Amina.
Lakini walipofuata maelekezo ya namna ya kumtoa kondoo, akabadilika akawa Pasaka.
Amina.
Kilichombadilisha kutoka kwenye kondoo mpaka aitwe Pasaka si kitu kingine, ni maelekezo waliopewa namna ya kumtoa. Wengine hawajaelewa. Wangemtoa nje ya yale maelekezo, wangetoa kondoo, sio Pasaka. Kilichombadilisha jina akaitwa Pasaka na sio kondoo ni maelekezo.
Amina.
Ndio maana unapotoa sadaka kwa Mungu sawa sawa na maelekezo aliyokupa Mungu, ile sadaka inakuwa si pesa tena. Ikienda mbele za Mungu inakuwa si pesa tena, inaachilia imani yako kwa Mungu, na Mungu anakutana na moyo wako uliobeba maelekezo na sio pesa unayotoa.
Amina.
Kama unatoa kwa ajili ya mtu, Na ukaomba Mungu akakupa maelekezo ya namna ya kutoa kwa ajili ya huyo mume, kwa ajili ya huyo mke, kwa ajili ya huyo mtoto, ukatekeleza yale maelekezo vizuri, uwe na uhakika saa unapeleka hiyo sadaka sio pesa, unapeleka moyo wa huyo mtu. Kwa sababu gani? Maelekezo yatabadilisha pesa kuwa kitu kingine.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Lakini wangemla nje ya maelekezo, wangekula kondoo na wasingetoka. Kwa kilichowatoa walikula Pasaka. Ile sadaka ya Pasaka ndio iliyowatoa kwenye nchi ya Misri. Walikula Pasaka ya Bwana na wakaila kwa imani sawasawa na walivyoelekeza. Wakala kwa imani kwa kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Yale maelekezo yalijenga picha ndani yao, kwa sababu wakati wanakula wakiwa wamevaa viatu tayari, wanakula wakiwa wamefunga mikanda tayari, wanakula wana fimbo za safari tayari, wanakula kwa namna ambavyo wamesimama, si kwamba wako dining. Ukiwauliza wanasema baada ya kula tunaondoka, hakuna mtu anabaki hapa, baada ya hiki chakula tunaondoka. Unaambia lakini mlikaa miaka 400 hapa hamjaondoka, mapigo 9 hayajawatoa. Mna uhakika gani baada ya kula hii chakula usiku mtaondoka? Sema amesema ya kwamba tule tukiwa tumejiandaa kuondoka, kwa sababu tukila kwa staili hiyo ni Pasaka ya kwake na itamfanya aingilie kati mazingira tulionayo. Kwa hiyo walikula kwa imani wakiwa na uhakika ya kwamba baada ya mlo wanaondoka.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana toa sadaka ukiwa unatarajia kitu.
Amina.
Toa ukiwa unatarajia kitu. Miaka 400 utumwani. Waebrania sura ya, angalia sura ya 11 mstari wa 28. Kwa imani wakaifanya Pasaka. Ninachotaka uone nini?
Kwa imani akaifanya Pasaka.
Hebu sema kwa imani. Wakaifanya Pasaka. Kwa hiyo wale watu hawakula tu kondoo, walikula kwa imani. Kwa imani ipi? Kwa imani ya kwamba Musa ameambiwa na Mungu kwamba tukila sawasawa na maelekezo tuliyopewa ndio mwisho wetu wa kukaa Misri, ndio mwisho wetu wa kukaa utumwani, ndio mwisho wetu wa kuona mateso tunayoyaona. Kama tutamla huyo Pasaka sawa sawa na maelekezo, kama tutamtoa huyo kondoo sawa sawa na maelekezo tuliyopewa. Ndio maana unapofika saa ya kutoa sadaka usitoe kwa mkumbo, toa kulingana na maelekezo ambayo Mungu anakupa moyoni.
Amen.
Sababu yale maelekezo ni ya muhimu kuliko unachotoa.
Amen.
So yale maelekezo yanalenga kuwinda imani yako na moyo wako. Unapoyaweka kwenye matendo, maana unamruhusu Mungu aingilie kati mazingira ulionayo.
Amina.
Kwa hiyo inapofika saa ya kutoa sadaka, tafuta muda, kaa na Mungu, muombe Roho Mtakatifu. Ninataka nitoe sadaka kwa ajili ya jambo hili, nataka nitoe sadaka kwa ajili ya hii familia, nataka nitoe sadaka kwa ajili ya mume, kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya masomo, kwa ajili ya chochote unachotaka ambacho Mungu amekupa, amekuwekea moyoni kukitolea sadaka. Usitoe sadaka kwa sababu unayo. Toa sadaka kwa sababu kwanza Mungu amekusukuma kutoa, lakini pia toa kwa maelekezo ambayo Mungu amekupa. Kama Mungu amekupa maelekezo na ukatoa sawa sawa na hayo maelekezo, tarajia kuona unachotarajia wakati unatoa.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Nataka tuingie kwenye maombi. Na maombi ya leo tutafanya maombi kwa imani na kwa sadaka.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sijui kama sadaka yako kuna kitu ambacho unatarajia Mungu afanye kupitia maombi ya leo na sadaka ya leo. Lakini pia sijui kama umepata muda wa kumsikiliza Mungu kwamba anataka utoe kwa namna gani. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Saa nyingine Mungu Anaweza akawa anawinda moyo wako na akakutaka utoe sadaka ambayo ukiitoa anapata nafasi moyoni. Na ndicho anachotafuta. Kwa nini? Kwa sababu unaweza ukamwomba Mungu kazi, alafu akakupa kazi, ukahamisha imani kwa Mungu ukaweka kwenye kazi, alafu ukasema bila hii kazi nisingeishi. Lakini uliwahi kuishi ukiwa huna. Haleluya.
Amen.
Unapata mume ukiwa na miaka 25, 30, alafu unasema bila wewe nisiwezi kuishi. Okay. Hiyo miaka 25 ambayo hukumjua uliishije? Kwa ghafla unahamisha imani yako unaweka ndani ya mtu kwamba akiondoka huyu maisha yangu yameisha. Unisikilize. Maisha yako yako ndani ya Mungu.
Amina.
Kwa saa nyingine Mungu ataingilia kati ya hayo mazingira. Ndio maana alipompa Ibrahim Isaka, Isaka akachukua nafasi ya Mungu ndani ya Ibrahim. Alafu Mungu akasema mtoe sadaka, mlete madhabahuni awe sadaka. Sasa Mungu sio kwamba alikuwa anamtaka Isaka, kwa sababu kama angekuwa anamtaka Isaka angebaki naye huko mbinguni. Alimpa Ibrahim wa nini? Lakini alikuwa anautafuta moyo wa nani? Wa Ibrahim. Ili ile imani ambayo Ibrahim alikuwa nayo kabla hajampata Isaka ibaki pale pale. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu walikuwa wanamwamini Mungu kwenye maisha yao kwa sababu walikuwa wanaishi wakiwa wanamtegemea Mungu 100% kwa sababu hawana kazi. Baada ya kupata kazi wanategemea kazi kuishi na sio Mungu tena. Ikishafika hatua kama hiyo, Mungu anaweza akachukua hiyo kazi. Haleluya. Simama kwa miguu yako.